Huwezi kuzaa.
Master Christianity has to bear fruits.
Ndio maana katika Mungu, ukiangalia katika ukuhani wa Mungu, Mungu alisema mwanamume yeyote ambaye hafanyi kazi, yani anesi, asilitumikie, asiende kwenye utumishi wa hekalu, kwa sababu hawezi kuzaa.
That's why even going to behold the priesthood of Christ says, by any means, the one who doesn't work, let it not go to the ministry, because you cannot bear.
Asiingie hekaluni kwenda kutumika madhabahuni kwa Mungu, sababu hawezi kuzaa.
Do not go there and minister into the altar, because you can never bear.
Haleluya. Akakataa. Mwenye hiki, mwenye hiki, sasa asije hapa.
You have this and that, do not come at all.
Mungu alitaka tumtumikie kwa ukamilifu na tuzae matunda, kwa sababu kile kitu kinampa Mungu utukufu.
God wants us to serve Him in perfection, because that thing, it gives God glory.
Mwambie jirani, kinampa Mungu utukufu.
Tell your neighbor that.
Haleluya. Mwenye bear fruits.
So, kuzaa matunda.
Amen. Tunapokuwa na umoja katikati yetu,
When we have unity in the midst of us, make our unity.
umoja wetu, tunapendana kwa moyo wetu wote na kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote.
We love each other with all you have and all you have.
Yesu akasema wanapokutanika wawili au watatu, niko katikati yao.
And Jesus said, when two or three gathered, I'm in the midst of God.
Lile neno walipokutanika kwenye Kigiriki, maana yake ni kwamba wanapoongozwa kukutana,
So that word in the Greek word, when they are leading, two or three people, when they're led by the Holy Spirit, in the name of Jesus together, I am in the midst of them.
watu wawili au watatu wanapoongozwa na Roho Mtakatifu ndani ya jina la Yesu kukutana, mimi niko hapo kwa katikati yao. Na hiyo ndio ibada anayokubali Mungu.
And that's the service which is accepted by God.
Haleluya, sema amen.
Hallelujah. Say amen.
Unity inampa Mungu utukufu.
Unity gives God glory.
Tunapompa, tuna mioyo, tuna miili yote tumeconsecrate, yani tumejitakasa, tumejiweka wakfu kwa Mungu, inampa Mungu utukufu.
All our hearts and all our bodies we have just dedicated before God. We give God glory.
Alafu tunang'aa kama taa hii.
Then we get shine like that light.
Matunda tunapotembea kuja kwa Bwana, tumekutanishwa pamoja kwa Roho Mtakatifu ndani ya jina la Yesu Kristo.
And as we walk to the Lord, we've been gathered together by the Holy Spirit in the name of Jesus Christ.
Yeye Yesu anakuwepo hapo hapo katikati.
So Jesus will be there in the midst of us.
Sema amen.
Say amen.
Mpe jirani yako mkono, mwambie unasikia jirani, ulipende.
Give a hand unto your neighbor, say, do you hear those words, neighbor?
Haleluya.
Hallelujah.
Unapokuwa umejitoa kwa Mungu 100 kwa 100, kwenye Wakorintho 1:6 mstari wa 20, unajitoa kwa Mungu 100 kwa 100.
When you devote yourself to God 100%, you devote yourself.
Wakorintho 1, Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 20.
1 Corinthians chapter 6, verse 20
Ile ya umoja kwamba tunapokuwa pamoja tunampa Mungu utukufu.
says that when we are together, we give God glory.
Warumi 15 mstari wa 6, na kwamba tunazaa matunda yanampendeza Mungu.
It's Romans 5:16. That we bear fruits which please God.
Yohana 15 mstari wa 8, na kwamba kazi zetu zinapokuwa njema zinampa Mungu utukufu.
John 15:8. That our works when I go to give God glory.
Mathayo 5 mstari wa 16, na kwamba tunaposifu na kumtukuza Mungu inampa Mungu sifa katika Zaburi 22 mstari wa 23.
Matthew 5:16. That when we praise God, it gives God's praise. Psalm 22:23.
Vyote hivi ni kwa sababu umempenda kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa kila kitu chako.
All those because you did it with all your mind, all everything that you have, gives God glory.
Unampa Mungu utukufu. Sasa wana wa Israeli wakafanya kosa.
Now, the Israelites, they did a mistake.
Mfalme Daudi alipokuwa anajenga, alipokuwa alileta sanduku la agano mjini, kwa sababu Mungu aliwaambia katika kitabu cha Kutoka, pale nitakapoliweka jina langu,
King David brought the Ark of Covenant to town. Because God told them in the book of Exodus that where I will put my name,
hapo ndipo mtakapopeleka sadaka zenu na matoleo yetu na matoleo yenu.
there's where you bring all your offerings.
Hapo ndipo mtakapotoa sacrifices zenu zote za kuteketezwa na dhambi na kila kitu, mtakapoliketisha jina langu.
There's where you're going to give all your sacrifice. Where I'll put my name.
Na Mungu akapachagua mlima Moria, akaliweka jina lake pale Yerusalemu.
And God chose that the Mount Moriah and put his name there.
Mlima Moria ni mahali ambapo Mungu, Ibrahim alipatana na Mungu na akamtoa Isaka.
Mount Moriah, the place where Abraham met with God and gave Isaac.
Mungu akafanya agano naye, na alipoleta Israeli akiwa anatawala Wayebusi wamekaa katika Salemu na wamejenga ule mji wa Salemu wa Jebusites, the city of the Jebusites.
So God made a covenant there. And when he brought Israelites, found them stay there in Salem, building that city of Salem, the city of Jebusites.
Mungu, Daudi akawapiga wale, na Mungu Daudi akauchukua ule mji akawa mji wa Daudi, akaujenga kuwa mji wake.
And David struck them out and captured that city, and it was then he constructed to be his city.
Mungu akapendezwa, kwa sababu hapo ndipo mahali penye agano lake na Ibrahim.
And that pleased God, because that was the place where of his covenant.
Ndio maana hata Daudi alipokosea akawahesabu watu, malaika alipopiga na kifo Israeli nzima, alipofika mlima Moria akiwa tayari kuipiga Yerusalemu, Mungu akalikumbuka agano la Ibrahim, akamwambia stop.
That's when even David did wrong and counted when the angels smite the whole Israelites. When he went there to Mount Moriah ready to smite, God remembered that covenant. He said, stop, Archer.
Akawa amechukua upanga wake ametoa, lakini akasimama.
Took up the sword, but it's just still.
Daudi akamuona kwenye kiwanja cha Arauna, akakinunua na kuanza kutoa dhabihu pale.
And David saw him and bought him and started to give the sacrifice.
Mungu akausamehe ule mji.
And God forgave the city because he remembered his covenant.
kwa sababu amekumbuka agano lake. Hapo ndipo Mungu alichagua kuliweka jina lake, na hapo ndipo hekalu la Bwana lilipojengwa.
There is where God chose to put his name. And there is where the temple of God was constructed.
Haleluya! Daudi akajenga hema, akaleta sanduku la agano akaliweka pale.
Hallelujah. So David constructed the temple and brought the Ark of Covenant and put it there and worshiped God there.
Daudi akaabudu Mungu pale. Lakini alipokuja Solomon, Solomon hakuabudu Mungu pale.
But when Solomon came, Solomon didn't worship God there.
Solomon akapanda kwenda Gibeon, akapanda kwenda mahali pa juu ambapo zamani wakati wa Samuel na wakati wa nyuma kule waliabudu kule, kwa sababu Mungu alikuwa hajaindicate ni wapi jina lake litakapoketishwa.
Solomon climbed up to Gibeon, climbed up to the high place, where since a long time, there the former time they worshiped there, because God had not yet dedicated his name.
Kwa Solomon akapanda kwenda kule kuabudu, anawapeleka wana wa Israeli kwenda kuabudu mahali pa juu palipokuwa na ngome, na pale kulikuwa na ile nyoka wa Musa
Solomon went there to worship. He brought all the Israelites there to worship in the high place, the place where it was a stronghold. So there was a serpent, the Moses serpent, which he just brought there.
ambaye amemweka pale, wakana wanakwenda wana wa Israeli kumtolea dhabihu yule nyoka kinyago.
So the Israelites went there and gave the sacrifice to the bronze serpent.
Ukisoma kwenye Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili, ukiongeza mpaka mstari wa 3, utaona kwamba mtumishi huyo alikwenda kuabudu kule.
If you read 1 Kings chapter 1, go there to verse 3. So you find that that servant went there to worship.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ukiangalia katika Ufalme wa Pili, Mfalme wa Kwanza 11 mstari wa 7, ukisoma mstari wa 9 mpaka wa 10, hiyo hiyo Kings, utakuta mtumishi huyo akawajengea wake zake wote madhabahu za juu kwenye milima yao, na akaenda mahali pa juu kule Gibeon kwenda kuabudu sanamu ya nyoka ya Musa na kutoa sacrifice zake kule.
But in 1 Kings chapter 11, verse 7, if you read verse 9 to verse 10, so you find that that servant built the houses for the wives and went there to the king Gibeon to worship and give the sacrifice there, and went against to David.
Akatofautiana na Daudi kabisa. Daudi hakupanda kule, Solomon akapanda kule.
David didn't climb up there, but Solomon climbed up there.
Biblia ikasema Mungu akamkasirikia Solomon kwa sababu alipanda kwenda pale, kwa maana kulikuwa na ngome isiyo takiwa tena watu waende kuabudu pale.
The Bible saying that God get hunger because he climbed up there, because there was a stronghold which was against God.
Walitakiwa wakae pale kwenye hema ambako mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa ameliweka sanduku lake.
So they had to go and worship there in the temple.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na hiyo hali ikawa ya juu.
And that thing, it was too high.
Mfalme Jeroboam
King Jeroboam
na mfalme Rehoboam wote walikuwa watu.
and King Rehoboam.
Jeroboam alikuwa Israeli, Rehoboam alikuwa kusini, mtoto wa Solomon.
Jeroboam from the Israelites.
Watu wakaenda kwenye maeneo ya juu kwenda kuabudu.
And they all went there to the high place to worship.
Lakini Biblia inasema kwamba Rehoboam katika Wafalme wa Kwanza 12 na mstari wa 13, na Wafalme wa Kwanza 14 mstari wa 21 na 23, Rehoboam akafanya mema mbele za Mungu, akamwabudu Mungu, lakini Biblia inasema hakupaondoa mahali pa juu.
But the Bible says, 1 Kings chapter 1, or 1 King 14. So Jeroboam did good. He worshiped God, but the Bible says that he didn't remove
Ibada za milimani kule kulikokuwa na ngome za zamani zikabaki, japokuwa vinyago vile aliviondoa, lakini watu walikwenda kuabudu katika eneo lile ambalo lilikuwa ni eneo tatizo, eneo ambalo lilikuwa limejengwa madhabahu mbovu.
the worships there, they stayed there. Though he took off the idols, but still people went there to worship where the wrong altar.
Ndio maana ni hatari sana watoto wa Mungu wanapoingia katika maeneo ambayo yametumika katika ibada za miungu, alafu wao wanajidai kwamba wanakwenda kuabudu, au wanakwenda kwenye ibada ambapo watu wanaabudu vinyago na sanamu wakidhani kwamba wako salama.
That's why it's too dangerous for the people of God who entered in the place where they have the service of God. Or you go to the service, people worship the idols, thinking that they're safe, even if they'll be worshiping God truly.
Hata kama watakuwa na maabudu Mungu kweli, lakini wanamwabudu Mungu kinyume na kanuni zake, kwa sababu wanaabudu katika eneo ambalo silo na katika madhabahu ambayo sio.
But you worship God against his principles because you worship in the wrong place and the wrong altar.
Mpe jirani yako mkono, mwambie hapo kuna point hapo.
Give a hand unto your neighbor. Say, there is the point there.
Sema amen.
Say amen.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa mpendo, sio kwa sababu mchungaji leo amesema dini fulani. Mimi sina mpango wa dini. Hizo dini kwa kila mmoja na dini yake, shauri yao.
I'm not interested with any religion.
Mimi nina habari za Yesu Kristo na madhabahu za juu.
I'm not interested in religions, but I'm talking about Jesus and the altars.
Haleluya. Madhabahu inayoabudu vinyago.
The altar which worships the idol.
Should I tell you kwamba nowadays madhabahu nyingi ziko kwenye ibada za miungu na ibada za vinyago?
Can I nikwambie kitu? Kwamba sasa hivi, siku hizi, there are so many altars. They got worship and idols.
Sema amen.
Say amen.
Wengi wamefukia mambo katika madhabahu zao.
So many that have dig up the things into the altars.
Kuna sehemu ambayo nimeshuhudia
That was the place which I witnessed.
kila mchungaji alisimama katika madhabahu ni watu wa kiroho, lakini kila mchungaji alisimamia katika kanisa lile akafa.
It was spiritual, but whatever pastor stood up, the altar just got down.
Haikujulikana kuna tatizo gani.
Nothing was revealed, the problem.
Siri ilikuwa kwa wale waliojenga na kwa yule aliyesimama mahali pale kwanza aliweka kitu pale.
So the mystery just belonged to those who constructed. And the one who stood up there first put something there.
Mtumishi wa Mungu akaja wa kwanza akafa,
Servant of God first went there and died.
wa pili akaja akavimba tumbo kafa, watatu akaja wakamwambia, sasa kama utakaa wenzako wanaondoka hivi hivi.
The second one also died. The third one said, I'm not sure if you long there because the others have been just dying.
Siku hiyo akaamua, jamani, hii sasa tuondoe simenti tuweke vigae.
So one day they decided to took off and just put the tiles there.
Wakanionyesha hapa ndio tulikuta ule mzizi.
So they showed me there's the place where we find.
Baada ya kuondoa na simenti, wakakuta kuna sehemu kuna bonde, wakalichimbulua wakakuta kijiti kirefu
After taking off, before something, there is like a valley. So they looked down, they found like a stick, a long stick like that one.
kama hapa kuja kibichi kinatoa maji maji, kibichi kiko kumezikwa huko
Just give out waters, still tender.
madhabahu.
The altar.
Mwambie jirani yako, angalia madhabahu iliyo bora
Tell your neighbor you have to look to that good altar.
pale ambapo Bwana ameliweka jina lake.
The place where God has put his name.
Ni wapi?
Where is it?
Hapa.
It's here.
Akasema, ukinipenda kuishika neno langu, mimi nitakuja ndani yako
It says, if you love and abide in my word, I will come to you,
na Baba yangu tutakuja na kufanya makao ndani yako.
and my Father, and will have a settlement in you.
Kwa jina langu litakuwepo ndani yako.
So my name will be in you.
Hapo ndipo nitakapokutana na wewe.
There is where I'll meet with you here.
Sema amen.
Say amen.
Ndio maana ngome yoyote ndani yako lazima ing'oke katika jina la Yesu.
That's why any stronghold in you must be uprooted in Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamaa wakatoa pale mzizi ule ukatoka.
So they just took it off
Wakaziba pale, wakaweka madhabahu, wakafanya maombi, wakaweka vigae, wakaanza kuabudu.
and they filled it and prayed and put the tiles.
Mchungaji yule anadunda mpaka leo hajafa.
And that pastor is still even now.
Lakini wenzake waliotangulia wote matumbo yanavimba wanaondoka.
But all the first ones, they went off.
Na kila mmoja anasema hili lilikuwa bovu, hili liliharibika.
And everyone just said they had a problem and a leak
Kwa sababu ya altar iliyokuwa imejengwa, ngome ilikuwa imewekwa pale nzito.
because of that stronghold which were there.
Sema amen.
Say amen.
Sehemu nyingine niliwaambia wakati wanafanya maombi walishangaa.
Other places they told them while they were praying,
Kopo la kingo, makopo ya sadolin linatoka chini kama hapa likabomoa mbumu likatokea juu.
that's that the Sodom just came up while they were praying, and they get surprised.
Wakati wa maombi wakashangaa, kopo limepandaje kutoka huko ardhini?
How comes that it just come out of the ground?
Kwenda kulifungua ndani lina nywele, kucha, nini, vitambaa, kila aina ya takataka mle ndani.
And they just go and open it up. There is every kind of rubbish there.
Strongholds.
No.
Lakini lazima ziondolewe.
But they must be pulled out.
Sema amen.
Say amen.
Lazima ziondolewe.
They must be pulled out.
Na siwezi kuziondoa kwa maneno matupu.
We cannot take them off with just
Zitaondoka kwa consecration ndani ya mioyo yetu.
plain words. It has to go out from the concentration house till we have the knowledge of God, what to do in our life.
Na zitaondoka kupata ufahamu wa Mungu ngome ni nini katika maisha yetu. Sema amen.
Say amen.
Sasa wafalme wote waliokuja Rehoboam mtoto wa Solomon akaja akafanya, lakini hakuondoa sehemu iliyokuwa juu, akaiacha hivyo hivyo, hakuweza kuiondoa.
So the old kings, or the old one, they didn't take the high place. He just leave it as it is, left it as it is.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise Lord Jesus.
Wakaja na wafalme wengine,
The other kings followed.
akaja mfalme anaitwa Asa, Wafalme wa Kwanza 15:14, akawafanya mambo mema, lakini mahali pa juu hapakuondoa.
Here came King Asa, first king. He did good things, but they never removed that high place.
Akaja mfalme Yehoshafat, akawa ni mfalme mzuri, akampendeza Mungu, akaongoza Israeli katika kumwabudu Mungu, lakini hakuondoa mahali pa juu.
Then came Jehoshaphat, such a good king, pleased God, and led Israel in worshiping God, but never took off that high place.
Wafalme wa Pili 22 mstari wa 43. Wafalme wa Kwanza.
Second King, the first king.
Kwa sababu gani? Bado watu waliendelea kwenda kule, japokuwa vinyago wameviondoa, lakini majengo yale na sehemu zile bado zipo.
So the things,
Watu wakaenda kuabudu kwenye ardhi najisi,
and the people went there to worship in that holy land.
zile ngome zikawatawala, wakawa wepesi kumwacha Mungu.
So those strongholds ruled unto them, and it was too easy for them to forsake God.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaja mfalme Yoash.
Then Joash king came.
Mwambie jirani kwa mfalme Yoash.
Tell the neighbor, King Joash.
Haleluya!
Hallelujah.
Mfalme nini?
King Joash.
Yoash. Alipokuja mfalme Yoash, ambaye ni miongoni mwa wafalme waliokuwa wafalme wazuri.
King Joash was among of good kings.
Haleluya! Miongoni mwa wafalme nini?
Hallelujah.
wazuri wa Israeli.
Among of the good kings of Israel.
Alikuwa kijana, alikuwa akafanya mambo mema, lakini mahali pa juu hakupaondoa.
He did so good things, but never took off the high place.
Akaja Wafalme wa Pili 14 mstari wa 4, King Amazia akafanya vizuri kumwabudu Mungu, lakini mahali pa juu hakupaondoa.
2 Kings 14, King Amaziah did a lot of good things, but never took off the high place.
Akaja Mfalme Uzia, Wafalme wa Pili 15 mstari wa 4, akafanya mazuri mbele za Mungu, lakini mahali pa juu hakupaondoa.
And King Uzziah came, 2 Kings 15:14, did good things before God, but never took that high place.
Akaja Mfalme Yotham mtoto wa Uzia, Wafalme wa Pili 15 mstari wa 32 mpaka 35, akafanya mazuri, lakini mahali pa juu hakupaondoa.
Then King Jotham, 2 Kings 15:30, did good things either, but never took off the high place.
Maanake zile sehemu za ibada za miungu hawakuziondoa na kuziteketeza, akaziacha, na kwa sababu hiyo ikasumbua wana wa Israeli baadaye.
So they didn't took and destroy the high place. So that reason get the troubles to Israelites.
Kwa hiyo iko repetitive, inazunguka, inaajia.
So it was repetitive.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini alikuja Mfalme Hezekia.
But King Hezekiah came.
Mfalme nani, watu wa Mungu?
Hezekiah.
Mfalme Hezekia. Kabla Mfalme Hezekia alikuwa Mfalme Ahazi. Mfalme Ahazi ndio alifanya maovu yakazidi,
So it was also King Ahaz did bad things.
mpaka akamtoa hata watoto wake mwenyewe akapeleka kwa miungu.
He even gave the sacrifice of his own sons and daughters to God.
Lakini baadaye akaja Mfalme Hezekia,
But later came
na huyo Mfalme Hezekia tunakumbuka aliponywa kwa miujiza, na Mungu akamwongezea miaka 15 ya kuishi.
King Hezekiah, who was just healed with a miracle, and God added more 15 years to live.
Katika ile miaka 15 aliongezea, akamzaa mtoto aliitwa Manase, na yule Manase akatawala baadaye Hezekia.
Among those 15 years added up, he had the other son who was the king after him.
Manase akafanya mambo mabaya.
And he did bad things.
Hakuna mfalme aliyefanya uovu kama Manase katika Israeli, mpaka akajenga masanamu hekaluni, akafanya vitu vibaya sana,
None of the king did bad like he even constructed the idols in the temple, did bad things.
akaabudu miungu kwenda mbele,
He worshipped gods.
akamtoa mtoto wake kafara kwa kumtupia kwenye tumbo la Moleki.
He gave the sacrifice of his only son.
Moleki ilikuwa ni sanamu la shaba refu sana, alafu limetengenezewa tumbo kubwa, alafu linawashwa moto, makuhani wanarushia uvumba mle, unawaka moto, alafu watoto wale wachanga wanatupa kama sacrifice kwa Moleki ili kusudi watu wabarikiwe.
It was a big idol with a big belly. Then the fires just get there. And those babies were just right there.
Napata mtoto wako wa kwanza unasema nataka ukoo wangu ubarikiwe, napeleka kwa Mungu Moleki. Anakwenda wanamchukua kale katoto na katupa kwenye ile tumbo la Moleki, linakula, lina moto na waka moto wake ulikuwa uzimiki, kwa sababu watoto walikuwa wanarushwa kutoka Israeli nzima.
So you have your first baby, that I need to be blessed, go there, consume them. So the children were just put it up there from all Israel.
Ndio ile sehemu kwenye Kidron Valley wakaita hii ni Gehena, maana yake ni Jehanamu, mahali moto usipozimika.
So that's the place which is called Gehenna, the place where the fire is not stopped.
Alifanya maovu kupita,
So did extraordinary evil things.
lakini wakati kabla hajafa akakumbuka kuna Mungu, akatubu, alafu Mungu akamsamehe.
But before he died, just remember that there is God and get confessed, and God forgave him.
Yaani mimi nikawaza moyoni mwangu, ingekuwa kuna uwezekano wa kumuuliza Mungu maswali, singefikiria kule.
So I was just thinking in my heart, if maybe we could have
Mmoja wapo ambao tungemuuliza, kwa nini ulimsamehe Manase?
I had to, among all the questions I had to ask him, why did you forgive Manasseh?
Yaani jamani ni muovu, hata ungemkata damu yake ingetoka uovu.
That guy was truly pure evil.
Lakini bana mwisho akakumbuka. Ndio maana Mungu ni mwenye rehema.
But at the end of the day, that's why our God is a merciful God.
Usimwone mtu kaanza kumhukumu ovyo ovyo, huyu mwenye dhambi kabisa, ni jana moja kwa moja.
You don't see someone and say it's just a sinner.
Huwezi kujua kesho itakuwaje. Kesho yake anaweza katubu.
Tomorrow maybe he might confess.
Unajua kuna jamaa mmoja hivi maisha yake yalikuwa sio mazuri.
You know, there was one person who didn't have good life.
Pastor Makundi akawa ananichekesha siku moja, huyu jamaa bana mambo yake yani yako ovyo ovyo.
Pastor Makundi just made me laugh and say that person, things are so rough.
Lakini akipiga magoti utashangaa.
But once he knelt down, you'll be surprised.
Anaanza kuomba na kulia
Start to pray and cry.
hapa, anaona maono mpaka pastor mwenyewe anashangaa, huyu jamaa vipi?
Then he see the revelation. The pastor was surprised.
Ni rehema za Mungu, unaona bana?
The grace of God.
Na kila mtu kibana muongelee vibaya, muongelee vibaya tu.
So then when you see someone, just say that man is bad, it's evil.
Kwa hiyo nikakaa moja siku moja tunawafanya maombi.
So I was just